Power. Unajua kuna watu wamekaa hapa, nimekuwa nikizungumza na mtu mwingine hapa, yeye ananiambia ati tupatie rais nafasi nyingine aweze kudeliver what he promised the people of Kenya. Mimi nataka nikuulize rafiki yangu, kama rais alipatiwa mwaka moja akashindwa kudeliver hata kazi moja, rais akaongeza mwaka ingine ya kwanza akashindwa kubadilisha hata maisha yako wewe ambao unahangaika hapa, na hata fare leo sikupei, juu jana nilikupea. Sasa wewe unataka kuniambia kuna kitu rais anaweza fanya Kenya hii hata moja? Huyu muungwana ambaye anaitwa William Ruto, mimi amewacha majukumu ambayo yeye alipatiwa na wananchi wa Kenya. Kazi yake ni kuenda kutangatanga kwa gari juu akiuliza watu nani ana bibi, ni nani hajazalisha mtu mwingine. Huyu muungwana William Ruto sasa kazi ambayo yeye anatuambia anatufanyia ati ni kazi ya kujenga soko. Kazi ya kujenga soko it's well stipulated in the Constitution of Kenya. Hiyo ni kazi ya governors, hiyo sio kazi ya William Ruto. Sasa kazi ya kujenga nyumba hiyo ni kazi inafanywa na Housing Corporation, sio kazi ya William Ruto kujengea nyumba. Akijenga nyumba, kwani Housing Corporation inafaa ifanye kazi gani? Kwanza William Ruto akikwambia anakujengea nyumba, wewe mtu mzima anakujengea nyumba kwa shamba ya serikali, alafu wewe unakuja kutuambia ati tuunge Rais William Ruto mkono kwa sababu anatujengea nyumba. Mimi nilikuwa nimekuambia nimekosa mahali pa kulala. Siku niko na kwangu kule Kakamega, kule ninalala kila wakati ninaenda nyumbani. Hata hapa Nairobi bado nalipa nyumba. Na wewe ambaye umeshindwa kulipa nyumba, kulipa hapa nyumba, wewe uko na hakika unaweza enda kwa ile nyumba William Ruto anakuambia? Kwa hivyo kitu ambayo William Ruto mimi nilisema aliachieve moja ni kazi ya kuiba pesa ya Wakenya. Ingine anaachieve ni kazi ya kuiba ya kuua wananchi wa Kenya. Ile wakati wananchi wa Kenya walienda kwa barabara, aliua wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nimtangazie leo, kwa sababu tumesema tangu juzi ya kwamba siku ya Jumanne sisi wananchi wa Kenya, kwa sababu William Ruto alipandisha mafuta, na wakati amepandisha mafuta akatudanganya akashukisha na shilingi 10. Wewe ukipandisha mafuta zaidi ya shilingi 200 alafu punguza mafuta na shilingi 10, na mafuta ulipandisha ikiwa ilikuwa 167, hiyo mafuta umepunguza ama umepandisha? Si mafuta umetupandishia? Alafu kwa serikali zote zimekuwa, wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Kibaki, hakuna siku mafuta ilipanda na shilingi 40 bwana. Mafuta ikipanda inapanda na shilingi 5, shilingi 4. Leo William Ruto kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa mafuta, sasa amepandisha mafuta na shilingi 40. Ati tumepiga kelele akashukisha na shilingi 10. Wewe shilingi 10 nikikupatia utanunua nini? Alafu watu wanatupigia kelele hapo wanatuambia ati sisi hatujanunua magari. Ni kweli sina gari, lakini nikitoka kwangu ninapanda gari. Hiyo gari nilikuwa nikipanda na shilingi 50. Sasa mimi nalipa gari shilingi 100. Na mahali nalipa shilingi 100 kufika hapa town ni mahali natumia shilingi 10 na dakika 15 niko town. Sasa nikienda supermarket kununua unga, na unajua mimi ni Mluhya, lazima niongelee mambo ya unga. Sasa nikinunua unga imepanda bei. Sasa wewe unakuja kutuambia ati tusipige kelele kwa sababu ina affect watu ambao wako na magari. Sisi tunapiga kelele kwa sababu mafuta ikipanda ina affect kila Mkenya. Mafuta ikipanda ina affect mzazi ambaye analipa school fees. Wewe unatupigia kelele kwa sababu una watoto, haujui mambo ya kulipa school fees. Sisi tunajua uchungu wa kulipa school fees bwana. Ndio sababu tunasema William Ruto anafaa kuenda nyumbani mapema asubuhi 2027. Na hata mimi nilikuwa nimesema ilikuwa 2027, lakini sasa nimepunguza kwa sababu Tuesday tuko kwa barabara na tuko na ajenda moja. Ni Tuesday kupeleka William Ruto nyumbani, na hatuna maneno ingine, hatuharibu mali ya mtu hapa Kenya, hatutagusa kitu ya mtu Nairobi. Lakini Tuesday hiyo State House, hiyo State House tunakutana na William Ruto, na kama yeye ni muungwana aondoke mapema, tusikutane na yeye kwa sababu hatutavumilia sana. Tumekaa siku mingi tukihangaika, tukivumilia, tukisema tukupatie muda, lakini safari hii mimi nawauliza wananchi wa Kenya, na mimi kama kiongozi wa upinzani wa bunge la mwananchi Kenya, mimi nawauliza nyinyi wanabunge, sisi tuungane sisi wote siku ya Jumanne. Hawa polisi wa Central ni wachache sana, na polisi wako Kenya ni wachache sana, hawawezi shida watu milioni 50. Tutajaa kwa barabara.
Ili tuweze kufukuza serikali ambayo ni ya wezi, wakiongozwa na huyo mkora anaitwa William na huyo mtu mwingine anaitwa Murkomen na Raymond Omollo, kwa sababu nimepata habari ya kwamba pia wametupangia goons. Mimi nataka niambie Bwana Raymond Omollo na wewe Murkomen, wale goons wametupangia, tutakabiliana nao. Safari hii hatutatoroka. Wakikuja tunakabiliana nao, ukileta polisi tunakabiliana nao. Ni lazima mwizi ambaye anaiba pesa ya Wakenya akitumia mafuta akitudanganya ya kwamba kuna vita huko Iran. Huyo rais wakati vita Ukraine ilikuwa hapa Kenya, wakati akikampeni yeye alisema kwamba Uhuru Kenyatta hajui kile anafanyia Wakenya, ati mafuta haijaongezwa bei kwa sababu ya vita Ukraine, ati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hajui kumanage economy ya Kenya. Sasa leo wanatuambia ati vita ya Iran inafanya sisi tunakosa mafuta. Sisi hakuna siku, kwani mafuta ya Kenya inatoka Iran? Hapa Gulf hapa mafuta ya Kenya inatoka hapo. Kwani vita iko hapa Dubai, iko hapa Saudia, ambayo walisema ni G2G, si G2G hao. Ilikuwa G2G, ilikuwa kati ya Kenya na Iran ama ilikuwa kati ya Kenya na Saudi Arabia? Kwa hivyo mimi nataka niwaulize wananchi wa Kenya, tushikane mkono, tuungane. Na rafiki yangu Kiberenge amesema kwamba one thing that President Ruto has done in this country is to unite all Kenyans with their problems. And it is true. President Ruto has united us with our problem, and we are going to help, we are going to work out that problem on Tuesday. We'll make sure we liberate our country on Tuesday mapema. Ruto na grupu yake ya wakora waende nyumbani. Asanteni sana, na siku zote ni one term, si kweli? Harambee! One term. Ruto must go. Asanteni.